Sikizeni watu wa Dagoretti. Hapa tumekubaliana mambo mawili. Shule yenu ambayo iko hapa mbele, hiyo shule naenda kufungua madarasa 15, nimejenga, nimemaliza, ili watoto wenu wapate mahali pazuri pa kusoma. Tunaelewana jameni? Ya pili, nimekuja hapa kwa sababu mliniambia mnataka tuwajengee soko. Si mlisema tujenge soko hapa? Wapi Beatrice Elachi akuja anieleze hiyo soko mbona haijaanza? Beatrice, weka yeye mahali asimame hapa. Wapi wapi hiyo maneno? Beatrice. Sawa sawa.
Mimi nataka Njogu akuje hapa, mama anajua yeye ndio MCA wetu hapa, aseme. Lakini sisi Mheshimiwa Rais tuko na groups tatu hapa kwa soko, tunataka waelewane. Wewe umetuwekea pesa, wakielewana sisi tunaingia tunawatengenezea soko. Ngazi. Dagoe! Dagoe! Tunaambiaje Mheshimiwa Rais? Sisi ni watu wa nini? Sisi ni watu wa nini? Sisi ni watu wa tutam. Sisi ni watu wa tutam. Sisi ni watu wa tutam. Tunasema tutam. Asante.
Haya. Wapi mheshimiwa? Wapi mheshimiwa Njogu? Haya. Mheshimiwa Njogu wa area. Wewe mheshimiwa, panda hapo.
Wana Dagoretti hamjambo? Mheshimiwa Rais, karibu sana hapa Kawangware. Karibu sana hapa karibu Kawangware. Na tunasema ni asanti kwa ile kazi ambayo umetufanyia, umetujengea classrooms. Nakumbuka wakati huo mwingine ulikuwa umekuja juu ya 18. Ukatoa pesa yako kwa mfuko ukatuongezea zingine 10. Kwa hivyo tunasema ni asanti, na sisi wote tuko nyuma yako. Wana Dagoretti, tunataka kuona two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term ya Sakaja. Asante sana, Mungu awabariki sana.
Basi wangwana wa Dagoretti, mimi nataka tufanye kitu inaitwa public participation. Mimi nawauliza wana Dagoretti, mnataka niwajengee soko? Wale wanataka soko nione kwa mkono, wale wanasema nijenge soko. Haya, weka mkono chini. Si mimi nasikia kuna vikundi tatu hapa wako na hiyo maneno ya soko. Mimi niko tayari, sawa sawa, mimi niko tayari. Mheshimiwa Sakaja, panga mkutano na hiyo vikundi tatu, muniambie hawa vikundi tatu wanataka mambo gani, mimi nifanye ndio niweze kujenga soko. Namna hiyo, ile kitu yote mnataka mimi nitafanya. Sijui kama tunaelewana, kwa sababu siwezi kujenga soko hii Nairobi mzima Nikose kujenga soko hapa Kawangware itakuwa makosa makubwa sana. Ama namna gani, my friend? Nimetoka hapa Riruta, soko karibu inakamilika. Unanielewa? Ya hapa ndio mimi nataka tujenge. Tafadhali mnipatie nafasi niwajengee soko. Mnasemaje? Sawa sawa. Na nipange maneno ya shule hapa. Alafu mimi niwaeleze watu wa Nairobi. Mimi nimekubaliana na gavana kwa sababu sisi sio mambo ya ubinafsi ya rais ama gavana, ni maneno ya watu wa Nairobi. Tumekubaliana tushirikiane ili tuweze kupanga kazi ya Nairobi. Tunajenga soko 16. Tumesema tutawajengea barabara zingine kilomita karibu 200 na tayari tumetoa kandarasi, na tunataka tuweke mataa ya kutosha ndio tuondoe uhalifu Nairobi, kila mtu afanye biashara mahali kuna usafi, na tuweze kuunganisha taifa letu la Kenya liwe taifa moja. Nyinyi watu wa Nairobi mnasema tuungane ama tutengane, my friend? Mnasema tuungane ama tutengane? Wangapi wanasema tuungane? Wangapi wanasema tuungane? Tushirikiane namna hiyo. Nairobi hoye! Kanairo hoye! Wapi mbeke ya gavana wetu Sakaja nione? Let me say something.
Aya, Kawangware!
Hapa tuko na MCA wawili, Excellency, wa hapa Kabiro Ward na pia wa Gatina Ward. Wacha tu waseme tu majina.
Haya, Wanadagoreti oye! Wanadagoreti oye! Wangapi wanakaribisha rais? Rais tutam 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 tutam. Wewe rais, nashukuru sana vile rais ulikuja kule Gatina ukatupromise barabara ya Salim Road. Rais, hiyo barabara imeadvertisiwa, tunangoja contractor aingie kwa site. Tunakushukuru sana bwana rais. Jambo la pili pale Gatina, bwana rais, tunakushukuru kwa sababu ulileta DC County, Deputy County Commissioner. Sasa vijana wetu wanapata vitambulisho bila shida, vijana wetu wanaweza ajiriwa walimu, wanaweza ajiriwa madaktari. Sawa sawa, tunashukuru sana bwana rais. Jambo la mwisho, tunataka affordable housing hapa Dagoretti North. Hapa Dagoretti North nataka affordable housing, kila mtu apate nyumba, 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 nyumba. Asante sana rais.
Asante watu wa Dagoretti oye! Nione ishara ya rais oye! Ruto! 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 Yangu rais atakuwa machache sana. Mwanzo na kukaribisha Dagoretti. Ninataka uifanye hii Dagoretti ikuwe ngome yako rais. Karibu sana na usitishwe na mtu. Kitu ya pili rais, kama jinsi mwenzangu amesema, tuliomba ile barabara ya Salim Road na watu wa kura wameadvertise hiyo barabara, tunashukuru sana kwa ajili ya hiyo karimu. Kitu ya tatu, tunashukuru kwa ajili ya ile ushirikiano umeleta katika kaunti ili utujengee mabarabara, utuwekee mataa, uhakikishe ya kwamba siwa ambayo imetusumbua kwa muda mrefu umeweza kuyatatua. Jambo ambalo ninataka kusisitiza rais, shule tumejenga, lakini shida kubwa ni TVET. TVET, rais, nilikwambia kuna uwanja iko hapo, hiyo tu ndio ninakuomba ili tuweze, iko pale HGM. Ninaomba tu kama unaweza tujengea TVET ili hao vijana tuwa equip na skills ili hao vijana wapate kitu ya kujimudu. Zaidi ya yote, women empowerment, tunakaribisha hawa vijana wakuwe empowered. Tunakupenda na Mungu akubariki jamani.
TVET. Wewe mheshimiwa, kama ni kweli kuna mahali ya kujenga TVET, nipatie wiki 2, nitakupatia milioni 10 ya kwanza tuanze kujenga hiyo TVET, na mimi mwenyewe nitakuja hapo, na nielewa boss, kwa sababu TVET ndio itasaidia hawa vijana wawe na skills, waweze kujisukuma mbele. Governor,
Tusalimiane kwa hewa jameni, tusalimiane kwa hewa. Your Excellency, watu wa Kawangware ni watu wazuri sana. Hawa watu ni wangwana, ni wafanyibiashara, wanataka tu amani, wanataka mwangaza na usalama, wafanye biashara yao. Your Excellency, hapa kulikuwa na shida mingi sana kabla tuingie. Kama hii barabara ilikuwa iko tumeweka, na mabarabara mingi zaidi tunatengeneza. Hiyo story ya soko vile umesema, mimi nitakaa na Elachi na Njogu na hao wenye soko hapa, tuhakikisha pia hao wasiwachwe nyuma, wengine wakisonga mbele. Dagoe, tuendelee kushirikiana na rais. Rais, tunashukuru kule Kawangware tunaenda, umetujengea madarasa. Wewe ukijenga madarasa, mimi naleta DC na county. Watoto wetu wanakula kila siku na shilingi 5. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Mimi naombea asanteni sana. Nyinyi mmenishikilia tangu nikuwe senator na bado mnanishikilia. Rais Ruto tunasema ngapi? Ya Rais Ruto ni ngapi? Na Sakaja ni ngapi? Nawapenda, God bless you.
Jalango.
Dagoretti oye! Mheshimiwa Rais, hapa tayari you are preaching to the converted. Hapa kuna tu kitu moja, wao wamesema ni two term. Wapi two term ya rais? Wapi two term ya rais? Two term. Asante sana, Mungu awabariki.
Kawangware! Kawangware! Rais, asante kwa kutuletea maendeleo hapa Nairobi. Na sisi tunakuambia, sisi tunaona kazi yako, na next year tunakupatia governor wa broad based, tunakupatia senator wa broad based na woman rep wa broad based, kwa sababu unafaidi watu wetu. Hebu nione tutam, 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 rais. Tutam, tutam, asante.
Watu wa Kawangware hai! Vijana hai! Leo tumekuja na baba yetu William Samoei Ruto. Tukisema Ruto tunasema mboka. Ruto! Ruto! Wacha nione two terms, nasimama kiti cha Women Rep Nairobi. Asanteni.
Baraka ya Mungu. Thank you very much and God bless you. Thank you.